Takribani watu 10 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa kwa makombora yaliyoshambulia mji wa Kharkiv nchini Ukraine. Taarifa zinaeleza kuwa shambulio hilo limetekelezwa na vikosi vya Urusi ambavyo vimekuwa vikiendelea kushambulia miji mbalimbali nchini humo. Maafisa wa eneo hilo wamesema kwamba watu 7 waliuawa katika mashambulizi yaliyotokea Jumatano jioni na wengine 3 waliuawa katika shambulio la roketi lililotokea alfajiri ya kuamkia leo. Miongoni mwa manusura wa shambulio hilo ni Bohdan Olinki ambaye ameliambia shirika la habari kuwa waokoaji walimwokoa mke wake na watoto wake wawili waliokuwa ndani ya ghorofa ambalo lilishambuliwa. Aidha, Olinki ameeleza namna ambavyo tukio hilo lilitokea na kubainisha kuwa alikuwa kwenye kochi na kushtuka dakika 3 kabla ya mlipuko kuanza kutokea, ndipo akaenda nje na muda mfupi baadaye shambulio hilo likatokea. Mshauri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Ukraine, Anthony Herashko, amesema kupitia mitandao ya kijamii kuwa zoezi la uokoaji linaendelea, hivyo vifusi vinaondolewa kwa ajili ya kuokoa majeruhi waliosalia. Hii ni Global TV Online. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari. Jina langu ni Sanifa Khalifa.
Karibu Lens Experts Tanzania Limited kwa wababe wa teknolojia ya uzalishaji lenzi za magari au stock glass za magari aina zote. Huna haja ya kutumia gharama kubwa kununua au kuagiza taa za magari nje ya nchi. Karibu Lens Experts Tanzania Limited tukupe lenzi zenye ubora unaodumu kwa muda mrefu. Tunatengeneza chrome za magari zilizoharibika au kupasuka, bumper za magari, side mirrors, plastics kwenye taa za mbele na nyuma ya gari. Pia tunasafisha taa za magari zilizo na ukungu na kurudi katika hali ya kawaida. Tunapatikana Magomeni Mapipa, barabara ya Chemchem, mtaa wa Tosheka, karibu na kituo kidogo cha polisi Mapipa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0692 498295 au 0694 555 484. Lens Experts Tanzania Limited, the best in town and new technology in town.